Ni mshabiki wa Simba. Furaha yangu ni kubwa kuona Simba inashinda. Nitasajili mimi mchezaji ambaye watu wanampenda. Mimi mkataba wangu umeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7. For the first time ever Simba ataenda kuvaa jezi ambayo itakuwa na international standards. Very, very. Mimi ni mshabiki wa Simba. Furaha yangu ni kubwa kuona Simba inashinda. Nitasajili mimi mchezaji ambaye watu wanampenda. Mimi mkataba wangu umeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7.
Simba ndio timu ya juu zaidi hapa Tanzania. Klabu ya Simba ndio inajulikana na kuheshimika zaidi kwenye soka la Afrika. Narejea nikiwa na nguvu na ari mpya, maarifa ya kurejesha Simba ninayo, naongozwa zaidi na ushabiki wa Simba na wala sio uwekezaji wala ufadhili wala udhamini. Nilikuwa uwanjani Cairo 2003, miaka 21 iliyopita, nikiwezesha na kushangilia klabu yetu ya Simba ikivua Zamalek ubingwa wa Afrika. Sitaacha Simba leo wala kesho. Niwaombe sana wana Simba wenzangu, mtulie, mtupe nafasi ya kujenga Simba mpya, Simba yenye matarajio na mabadiliko, ili kila mwana Simba awe na furaha na atembee kifua.
Alisema itafikia hatua atawataja.
Atawataja ambao wanakwamisha huo mchakato. Ndio.
Lakini mpaka leo tunaona bado hajawataja, na tunaenda msimu mpya huu, tunaona tu tuna maingizo mengi yanafeli.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wengi hapa tunaona sasa hivi wanavunjwa mikataba, hela nyingi hizo zinatumika kwenye kuvunja mkataba. Tunaona kina nani hawa?
Okejepha.
Okejepha alikuja alisaini miaka miwili yule, lakini naona ameondoka.
Ndio.
Yule fullback wa kushoto pia Noma, tunaona pia anaondoka.
Noma. Ndio.
Hela nyingi hizo tunafeli katika usajili. Pia mimi naona Mo pia ana tatizo. Aya, akae ajiangalie, na management yake nzima.
Ndio. Nini akifanya Mo Dewji?
Mimi naona alete nguvu mpya. Alete nguvu mpya kwenye upande wote wa management.
Kwenye upande gani?
Maana tunaona sasa anarudisha sio kina nani watu wa zamani huko.
Kina Try Again walikuja wakaondoka.
Walikuja wakaondoka, sio anarudisha sio kina nani. Yanga wenzetu wametuzidi bwana, kusema ukweli. Wana vijana wengi, wana damu changa pale, zinafikiria. Kuna wengine pale wanafiana, wana mbinu mpya katika kushinda hizi mechi zetu. Naam.
Unaamini kwamba tukirudi kwenye pointi yenu kwamba kila siku mnafungwa, na hili swali na wote nye, mnaamini kwamba pia Young Africans wamewazidi nje ya uwanja?
Yeah. Mimi nahisi ndio wametuzidi nje ya uwanja.
Kivipi?
Labda ndugu yangu Kiome.
Naomba nilijibu.
Ndio.
Unapozungumzia timu kupata matokeo mabovu dhidi ya mtani, sio mtani tu, nazungumzia ule msimu, I think msimu uliopita FA tunatolewa na Azam Sports.
Ndio.
Angalia the way timu ambavyo ilikuwa na flow. Tunazungumzia kina Inonga. Zungumzia, rudi tena kwenye mechi tunafunga goli 5. Angalia the way timu inavyo flow. Yaani timu inacheza kana kwamba wachezaji hawalipwi. Haya, huko mbali turudi mechi ya juzi ya kuamua ubingwa.
Ndio, ya kuamua ubingwa.
Angalia bonus ambayo kaeka mtani wetu. Bonus iliyowekwa ni milioni 900 endapo timu ikipata matokeo.
Ndio.
Na nimesikia za ndani pia kwamba hela imetolewa lakini imeishia katikati.
Sisi wachezaji bonus zao zilizoahidiwa zile za kafu si za nini zile, walikuwa hawajalipwa mpaka wanaenda kwenye dabi
Ndio.
Ndio.
wanaweka mgomo.
Sasa timu
Ndio.
Wenzetu hela imetolewa kabla ya mechi.
itakuwaje na motisha?
Kabla ya mechi
Wewe unaonaje?
Timu haiwezi kuwa na motisha.
ndo tunarudi kwamba wametuzidi nje ya uwanja. Uongozi, tunarudi kwenye uongozi. Uongozi wajitafakari na wajitathmini. Kama tunavyoilaumu Azam kuwa na wachezaji wazuri na ifanye vizuri kwa sababu ya viongozi waliokuwepo. Ugonjwa wa Azam sasa unahamia kwenye klabu yetu ya Simba Sport Club. Viongozi wajitathmini the way ambavyo wanavyoweza kucheza mechi kama hizi. Tunazungumzia, angalia hata mechi ya naniliu tunaenda kucheza fainali na Berkane kana kwamba ni mechi ya kawaida, wakati ni mechi ya kuamua ubingwa.
Berkane.
Watu wanacheza kana kwamba yani I say swala la posho, swala la marupurupu mengine Yawe yanazingatiwa kwa wachezaji, kwa sababu mchezaji kama mchezaji inabidi akili yake iwaze kucheza mpira, sio mchezaji tena anawaza na mambo mengine ya nje ya uwanja. Inabidi mchezaji atimiziwe majambo yake, anapoingia uwanjani akili focus na uwanja, akili focus na mpira.
Na uwanja.
Ndio.
Kama anachokifanya wachezaji wenzetu.
Nyie mnatamani kuwa wanachama, lakini hapo awali walikuwepo wanachama, tunaona kina Simba, kina Kisugu na kadhalika. Mna lolote la kuambia wao labda?
Mimi namuona neno moja kuongea.
Ndio.
Ndugu zetu wanachama wa klabu ya Simba waache kutumika.
Kivipi?
Wanachama wengi mimi naona anatumika kwa maslahi makubwa ya klabu.
Ndio.
Yaani anakuwa hawaongei kwa maslahi ya klabu. Wao wanafuata maagizo kutoka juu. Mimi ningewaacha hilo tu, ningewaambia tu hilo, waache kutumika.
Sijasikia
Maneno unini uhalisia wanauona, ila kwa sababu wao wana influence kubwa kwenye jamii, wakisikilizwa, wakiongea wao watasikilizwa.
Ndio.
Kwa hiyo wakipewa propaganda zao, wakija wakituaminisha huku, tuwe tunawasikiliza. Waache ujinga huo, waache kutumika.
Sawa sawa.
Simba tuwe wamoja, tushikamane kama Yanga. Yanga wao waligoma tuchezi na kule hawakucheza.
Ndio.
Lakini sisi tumetingishwa kidogo kimya, tumepeleka timu mwisho wa siku tumepiga chuma
mechi tunaambiwa inachezwa saa 8.
saa 8. Sasa mambo gani?
Mechi saa 11 tunaambiwa saa 8. Siku zote wamekaa.
Sisi hatuna msimamo. Sisi hatuna msimamo.
Lazima tufungwe, alafu mechi ya kuamua ubingwa. Yaani mechi ya kuamua ubingwa mpaka saa 8 hatujika tunacheza. Saa 11 tunapeleka timu, utakosa kufungwa.
Ndio hicho tu.
Uongozi ujitathmini, uongozi ujitathmini. Mangungu na wenzio mjitathmini. Sisi tunataka tujisajili tuwe wanachama. Sisi vijana tunataka tuwe wanachama wa klabu. Sisi sasa hivi ni mashabiki tu. Tunataka tuchangie klabu yetu. Hatuelewi tunaenda wapi, hatuelewi tunafanya nini.